Mstari wa 8.
Ndio.
Ajengaye nyumba yake kwa fedha ya wengine
Anayejenga nyumba yake kwa hela za wengine
ni kama anayekusanya mawe ya kaburi lake.
ni kama anayekusanya mawe ya kaburi lake. Wacha kudhulumu, acha kuumiza watu ofisini, alafu kajinufaisha kujenga nyumba yako. Maandiko yanasema unajenga ni kama unajenga mawe ya kaburi lako. Mgeukie neighbor, mwambie hii dunia hii, mgeukie Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana ninasema kuna nyumba unajenga au nyumba tuko nazo, yani Mungu hazitambui hata kidogo. Itakusaidia nini? Anayejenga nyumba yake kwa fedha ya kudhulumu, kwa fedha ya kumtoa mtu kwenye nafasi, kwa fedha ya kuchukua, kutapeli na kuumiza wengine, ni sawa anajenga mawe kwenye kaburi lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Tujifunze kutafuta fedha kwa haki, kutafuta fedha kwa nguvu zako. Nisikilize, hamna hela yoyote duniani utaipata pasipo kufanya kazi. Kama kuna fedha yoyote utaipata pasipo kufanya kazi, hiyo sio fedha ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Bwana kataka tufanye kazi tuweze kupata ujira wa kazi tunazozifanya. Leo hii utapataje fedha hivi hivi bila kufanya kazi? Lazima uwe kwenye chama fulani cha giza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sasa Bwana anasema watu kama hao wakaweza kujenga nyumba hiyo, Bwana ataitambua ni kama wanaandaa mawe kwenye makaburi yao. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, nakataa hiyo laana, najitoa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa? Na ndio maana unaona leo dunia imechafuka, vitu ni vingi, watu wanarahisisha watu kupata fedha kwa wepesi, wakati Mungu anasema ni lazima jasho litoke. Kuna mtu ananielewa kitu?
Amen.
Neema ya Mungu ikae ndani yako ikuingie. Shetani ameweka mtandao wake duniani vya kutosha. Hakuna mtu ataukwepa kama hata kuwa na neema ya Mungu kwenye maisha.
Amen.
Mungu hajawahi kuvunja agano lake la kwanza aliloweka na mwanadamu. Hakuna njia yoyote ya shortcut ya kujipatia riziki, haipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ni lazima uvuje jasho kwa kile unachokifanya.
Amen.
Soma pale, endelea.
Naendelea mstari wa 9.
Ndio.
Mkutano wa waovu ni kama kamba ya kitani,
Mkutano wa ovu ni kama kamba ya kitani,
mwishoni mwao ni mwali wa moto mkali.
mwishoni mwao ni mwali wa moto mkali. Yesu anasema kwenye neno lake, ole wake wanaokaa vikao kwa ajili yake, kwa ajili yako, ambao hawakai vikao kwa ajili yake Yesu. Hao watu mwisho wake ni shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiwahi kujadili watu kwa mabaya kama huna ubaya nao. Usiwahi kupeleka hoja pale, kwa kuwa kupeleka hoja ile inamfanya mtu aende kuumiza mwingine. Wewe unashiriki, alafu unashangaa tu huko mbele unakoenda, mbona vitu haviendi? Kumbe kuna neno ulitia mahali. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu ananielewa vizuri? Nisikilize, nisikilize. Isha maisha ya kumtafuta Mungu vizuri.
Amen.
Endelea pale.
Naendelea mstari wa 10.
Ndio.
Njia ya wenye dhambi imetengenezwa vizuri,
Njia ya wenye dhambi, maandiko anasema imetengenezwa vizuri,
lakini mwisho wake ni kwenye shimo la kuzimu.
lakini mwisho wa hiyo dhambi ya hiyo njia ni wapi? Kuzimu. Ila njia ya wenye dhambi imetengenezwa vizuri, ni nyepesi vizuri, lakini mwisho wake ni wapi? Kwenye shimo la kuzimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wananielewa vizuri. Endelea pale.
Mstari wa 11.
Ndio.
Yeyote ashikaye sheria
Yoyote anayeshika sheria
huzitawala fikra zake.
anazitawala fikra zake.
Hekima ni ukamilifu wa kumcha Bwana.
Hekima ni ukamilifu wa kumcha Bwana.
Mstari wa 12.
Ndio.
Mtu asiye na akili afundishiki.
Mtu asiyekuwa na akili afundishiki.
Lakini kuna kuwa na akili ambako huongeza uchungu.
Ndio.
Mstari wa 13.
Akili yake anayokuwa nayo ni ya kuongeza uchungu tu. Emgeukia naye mwambie Yesu anirehemu leo.
Yesu anirehemu.
Aingie ndani ya hekalu leo. Apindue pindue kila kitu ambacho sio cha kawaida kinachozuia baraka za Mungu kwenye maisha yangu. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Amen. Endelea pale.
Mstari wa 13.
Ndio.
Maarifa ya mwenye hekima yataongezeka kama mafuriko.
Ndio. Yataongezeka kama mafuriko. Maarifa ya mwenye hekima yataongezeka kama nini? Mafuriko.
Na mawaidha yake kama chemichemi inayobubujika maji.
Ndio.
Mstari wa 14. Akili ya mpumbavu ni kama gudulia lililopasuka, kamwe haiwezi kushika maarifa. Mstari wa 15. Mwenye maarifa akisikia neno la hekima atalisifu na kuliongezea zaidi, lakini mpotofu akilisikia hulidhihaki na kulitupa mbali kabisa.
Sema amina na utabarikiwa. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Amen.